Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana tena siku nyingine kuweza kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe, nikwambie ukaribie ili kusudi uweze kusubscribe hivi sasa na kisha bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza au mtu wa mwanzoni kabisa kupata zile taarifa zetu zote tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV. Bwana, kumekuwa na sababu nyingi sana, sababu milioni kwa nini viongozi walaumiwe. Yes, bila shaka unafahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Simba Sport Club ama kwenye timu ya Simba, kuanzia uongozi mpaka kwenye timu, yani namaanisha wachezaji. Yes, kumekuwa na mwendelezo wa matokeo mabaya, kitu ambacho kimekuja kuamsha hisia za mashabiki na wadau wa soka na kuanza kumtafuta mchawi nani hasa kwenye kipindi hiki ambapo timu inakuwa inafanya vibaya. Kila mmoja amekuwa akija na makala zake na maandiko yake kuweza kutoa maoni nini kifanyike, nini kiweze kufanyika ili kusudi timu iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia kumekuwa na sababu nyingi sana ambazo zimekuwa zikitajwa kwenye kikosi hiki cha Simba Sport Club. Kikosi hiki ni sehemu kubwa ya wachezaji, 70% ni wale wale wa misimu sita nyuma, ambao ndio sehemu kubwa ya waliobeba Premier mara 4, FA Cup na ngao, huku wakitamba Afrika. Kimpira washafika vilele vingi, hawatakuwa na njaa ile ile ya misimu minne nyuma. Je, kuna succession plan ambayo viongozi wameiandaa? Njia ipi mpya? Ubora wa kikosi nimeona ni hoja kuwa wachezaji hawajitumi, lakini kujituma huendana na changamoto mpya ya ubora wa wachezaji. Kwa kifupi, Mohamed Hussein awe na mtu wa karibu yake kwenye bench. Chama Kratos, Saido Ntibazonkiza, Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe, Kibu na wengine wengi hawana mbadala wa kufanana nao kwenye bench. Swala sio kulipwa mshahara mkubwa, swala ni kutumikishwa uwanjani na kuhofia namba. Nenda Yanga, una Kibabage na Lomalisa, una Kibwana na Yoyao, una Nondo Baka na Job, kisha katikati ndipo pamejaa haswa. Hawa lazima kujituma, wakilala umeisha. Je, Simba viongozi wanavyojitizama wana quality za kutosha kwenye bench? Scouting, viongozi wamemleta mtaalamu wa scouting wakati usajili unaendelea. Mtanikumbusha vyema, scout anaripoti kwa mkurugenzi wa ufundi. Je, ni nani huyo pale Simba yupo? Hayupo. Technically anaripoti kwa viongozi. Sasa kama hao wanahusika kwenye usajili, mbona timu ikifeli kafukuzwa kocha pekee? Mabadiliko ya kimfumo hapa ni sehemu muhimu. Hawa viongozi waliopo madarakani wamefanya jitihada gani timu kukamilisha mabadiliko? Timu ina miaka sasa, haichukui wanachama wapya. Wanachama ni sehemu ya mabadiliko ya club. Unadhani damu changa zikiingia kwenye mikutano watahitaji hii katiba? Jibu ni hapana. Usasa, jimu yetu ipo wapi? Vifaa vipoje? Naishia hapo. Wanachama wapya wataleta fedha kwa klabu na mawazo mengine mapya. Klabu itasogea kwa kiasi kikubwa. Kila siku mnaenda JNSC, wanachama makadirio 2000 tu. Vision na mission inajadiliwa na wale wale. Mwenyekiti hana nguvu, hawajali hata. Mwisho, klabu kubwa zote duniani ikitokea kadhia kama hizi, viongozi huomba radhi. Nadhani mjitokeze muombe radhi na sio baadhi ya mashabiki maarufu kuja kuwasemea, kisha ya bebeni yale ya muhimu mnaoshauriwa na klabu isonge. Viongozi mna 70% ya lawama zote. Yes, hiko ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya viunga vya Msimbazi, ambapo anayetafutwa ni wa kubebeshwa mzigo huu. Ni nani ambaye anahusika, ni nani ambaye anatakiwa kuzibeba lawama hizi ambazo zipo ndani ya kikosi cha Simba, hasa kwenye kipindi hiki kigumu ambacho inapitia. Asante, endelea kubaki na mimi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Kama bado huja subscribe, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa nazipandisha kutokea hapa. Uwe na wakati mwema.